Shams is in a beauty.
Abby Chams. In a beauty Tanzania.
We are waiting for you.
Wewe. Wewe. Okay, smile. Smile. Yes. Yeah.
Elegante.
Nani tena huyu?
Hiyo ni video clip ambayo inaonyesha wasanii Nandy, Whozu, Billnass pamoja na producer S2kizzy wakishangilia baada ya kumuona ABIGAIL CHAMS kwenye red carpet ya tuzo za BET usiku wa kuamkia leo. By the way, tuzo hiyo ABIGAIL CHAMS hajafanikiwa kuichukua, imeenda Brazil kwa mwanadada Julia Costa kutokea Brazil, lakini pia tumeona pia kundi la TXC kutokea pande za South Africa pia wametangazwa kama washindi wa tuzo hiyo. Watu wamekuwa wakihoji vipi bana, category moja imekuwa na washindi wawili. Kwa Tanzania, ABIGAIL CHAMS kwetu sisi ni mshindi. Ukiangalia ameseti record ya kuwa mtoto wa kike wa kwanza kabisa kutokea East Africa kuwa nominated kwenye tuzo za BET. Matumaini yalikuwa ni makubwa sana kwamba ABIGAIL CHAMS angeileta tuzo hii Tanzania, kwa sababu ukiangalia ambao alikuwa anachuana nao, yeye alikuwa akiongoza pale kwa likes pamoja na comment, akiwa na likes 971,000 na comment 79,000, tofauti na wengine. Ukiangalia hapa kuna Mabi kutokea Brazil, huyu alikuwa na likes chache. Ukienda upande wa Ajulia Costa ambaye amechukua tuzo hii alikuwa na likes 46,000 na comment 38,000. Ukienda kwa baadhi pia ya wengine walikuwa na likes chache na comment chache kuliko ABIGAIL CHAMS, tofauti na lile kundi la TXC ambao ABIGAIL CHAMS alikuwa anachuana nalo. By the way, pia tuliona kuna malalamiko ambayo yalitoka kwamba hawa walikuwa wanatumia robots na kuna namna kama haikuwa sawa. So watu wamekuwa wakijiuliza nini kimesababisha ABIGAIL CHAMS asichukue tuzo hiyo, lakini ndo kama hivyo. Lakini kwetu sisi ni mshindi kwa hatua hii ambayo amefikia, so tunatumaini yatakuja mengi makubwa zaidi na zaidi. Lakini pia kikubwa ni ushikamano ambao umeonyeshwa na wasanii tangu ambapo ABIGAIL CHAMS alikuwa akiwania tuzo hii. Tuliona kina Vanessa Mdee, kina Nandy, kina Young Lunya, ukiangalia kina S2kizzy, yani upande wa serikali mtu kama vile msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa, wote walikuwa kwa pamoja wakimwombea kura na wakitamani kuona tuzo hii inakuja nchini Tanzania. So kampeni ilikuwa ni kubwa sana kuanzia kwa wasanii mpaka kwa mashabiki. Ndio hivyo, haijatokea kuwa bahati tuzo hii kuja nyumbani Tanzania kama ilivyokuwa 2017 kwa Rayvanny alipoileta tuzo hii ya Best New International Act. Upendo huu ni mkubwa sana, na kukiwa na umoja huu basi muziki wetu pia utafika mbali zaidi na zaidi kama kutakuwa na jambo kama hili na kushikamana huku ama kufurahi tu kumuona msanii mwenzako atakiwa red carpet ukawa una enjoy na furahi. So ni kitu kikubwa sana. Kwako maoni yako ni yapi? Dropisha hapo kwenye uwanja wa comment. Usisahau kusubscribe, bonyeza alama ya kengele uwe wa kwanza kupata taarifa zetu kama hizi. Mimi ni Sadi TZ, hii ni Simulizi na Sauti.